Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Baada ya nimefika kituo cha polisi leo asubuhi. Bahati nzuri nilipewa nafasi na maafisa na afande RCO ya kuweza kuonana na wateja wangu, jambo ambalo lilifanyika kwa uzuri. Nimepewa ushirikiano leo mzuri na maafisa wa jeshi la polisi. Sisemi kwamba kile nilicholalamika jana kwamba kudharau taaluma za watu. Kwa hiyo kwa siku ya leo nimeweza kuongea na wateja wangu kwa kirefu na nikawatia moyo, lakini pia nikawauliza kwa kama wameweza kula chakula, wamenieleza kwamba leo, na nimeshuhudia pia kwa sababu ilikuwa ni majira asubuhi. Siwezi sana, lakini ni afadhali kidogo, kwa sababu wakati leo nipo pale wameweza kunywa uji walau hata sauti zikawa zinatoka kwa hiki. Nimelalamikiwa, nimeletewa taarifa hizi na wanafamilia ya Boniface Mwabukusi kwamba wameona kwenye mitandao ya kijamii, hasa mtandao wa Instagram ambao unasoma jina la Boniface Mwabukusi kwamba kuna picha zenye askari, wakiweka picha za askari wale wa Niger waliofanya mapinduzi, wakijaribu kuhamasisha kwamba kuhusianisha na jambo hilo na mambo yanayoendelea Tanzania. Niseme wazi kwamba mawasiliano ya simu ya Boniface Mwabukusi yalikuwa seized, yalichukuliwa na maafisa wa jeshi la polisi. Kwa Boniface Mwabukusi yuko ndani, si yeye anayeoperate hiyo account ya Instagram. Kuna mtu anaioperate. Ni nani? Mimi siwezi kusema. Ziko mamlaka husika ambazo zinaweza zikatambua. Wapo TCRA wanaweza wakafanya uchunguzi na kujua ni nani anaoperate hizo account, lakini mteja wangu hausiki kwa namna yoyote katika kuzitumia hizo account, kwa sababu yeye mawasiliano yake ya simu yalishachukuliwa na jeshi la polisi na alichukuliwa mbele yangu nikiwepo. Na hizo akaunti zimekuwa zinaendelea kuoperate kipindi chote ambacho yeye yuko ndani. Ni kweli majira ya asubuhi nimepewa taarifa na afande RCO Andrew Kantimbo, RCO wa Mbeya, alinipigia simu akinijulisha ya kwamba Dr. Balozi mstaafu Dr. Wilbrod Peter Slaa anahitaji kuonana na mimi, na nilifanya hivyo. Nilikwenda, nimeonana naye, lakini pia nilifanya pia mawasiliano na wakili mwenzangu, wakili Dickson Matata. Bahati nzuri alikuwa ameshafika Mbeya, tumekutana, tumejuliana haya na haya kwa ajili ya kazi. Baadaye nikamwacha wakili Matata Dickson akiendelea na taratibu zingine za kisheria pale Central Police, kituo cha kati, pamoja na Dr. Slaa na maafisa wa jeshi la polisi. Awali nilipewa taarifa baada ya kukutana na maafisa wa jeshi la polisi, waliniambia watawaleta leo hizo taarifa na wakaambia wajiandae kwa ajili ya kuja mahakamani. Na mimi pia nikafanya mawasiliano na baadhi ya mawakili, nikawajulisha baadhi ya mawakili kwamba mwenzetu, wakili mwenzetu Boniface Mwabukusi atapandishwa leo mahakamani kama nilivyopewa taarifa rasmi na maafisa wa jeshi la polisi wakiwa wananithibitishia hilo. Kwa hiyo ndicho tunachokisubiri kwamba wanasema muda wowote. Kwa tuko hapa tunasubiri kama watakuwa naletwa, basi sisi tupo tayari kwa ajili ya.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Bima Pub, urahisi wa maisha.